Hello ndugu watazamaji, na kwaja hapa ndugu yenu Biax Pictures, na leo tupo kwenye soko ya Dzaleka, na leo tutakwenda kwanza kujua soko ya Dzaleka inaitwaje na changamoto gani ambazo mama zetu wanapitia daily kwenye soko ya Dzaleka. Kwa hiyo kamerameni, naomba unisogelee ili tuingie kwenye soko ya Dzaleka. Samahani mama, unaitwa nani?
Sango Mpenda.
Unaitwa Sango. Na hii soko kwanza inaitwaje kwanza?
Kawalewani.
Hii ni soko ya Kawalewani. Inaitwaje? Mama hapa ndo umesema jina nzuri. Umesema inaitwaje?
Sango Mpenda.
Nani jina ya soko? Jina ya soko.
Soko inaitwa MSIKA WA NJALA.
MSIKA WA NJALA kwa Kiswahili inamaanisha nini?
Soko ya njala.
Yaani ni soko ya njaa. Kwa bali ni changamoto gani ambazo mnapitia hapa kwenye kufanya hizi biashara za siku kwa siku?
Kunuka shombo na kutukaniwa bwizi.
Kwa hiyo ndio changamoto ya soko hapa. But shukran sana, ila cameraman, karibu tuingie zaidi ndani ya soko hapa hivi tuone biashara mbalimbali hapa. Kuna pia mama zetu hapa ambao wanafanya pia biashara ya kuuzisha sambaza za saizi. Mamangu, unaitwa nani?
Salama ba. Naitwa Mama Kade.
Mama Kade. Hivi hii soko inaitwaje kwanza?
MSIKA WA NJALA.
Kwa Kiswahili inamaanisha nini?
Soko ya njaa.
Sasa kwa nini hiyo jina, kwa nini iitwe soko ya njaa?
Sijui kwa nini wamepanga vile wenye nchi.
Na hiyo ni lugha gani kwanza?
Nikichewa MSIKA WA NJALA.
Oh, haya, karibisha wateja, endelea na shughuli yako na Mungu akubariki.
Dada, karibu, asante baba.
Za saizi mamangu.
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi jina langu Christina Mneno wa Kagayo.
Asante sana. Na unafanya biashara gani hapa?
Mimi nachuza Chinese, kabechi, rengarenga, tomate.
Okay. Haya. Na ni changamoto gani ambazo unapitia hapa kwenye hii soko?
Changamoto hapa ni mbaya mtoto wangu.
Okay.
Maanake hapa kuamka asubuhi saa 11 kwa kutafuta changamoto sababu nipate kidogo angalau nipate watoto.
Ndio. Ila tungetaka pia kufahamu hii soko inaitwaje?
Sijui hata jina wanaitaka sema MSIKA WA NJALA.
Sasa maana yake nini hiyo?
Mimi sijui maana yake MSIKA WA NJALA.
Na iko kwenye lugha gani?
Ni Kichewa.
Oh, yaani mama ufahamu Kichewa.
Ya.
Okay, tunashukuru sana mamangu na Mungu azidi kubariki kwenye kazi yako.
Asante sana.
Asante sana. Za saizi kwanza.
Salama.
Unaitwa nani?
Debora.
Debora, unafanya biashara gani hapa kwenye soko?
Nausha Chinese.
Na ni changamoto gani ambazo unapitia kwenye soko mara kwa mara?
Ya kuibiwa tu mabitu mwisokoni tu.
Na pia tungetaka kufahamu hii soko inaitwaje kwanza?
Soko ya njala, MSIKA WA NJALA we.
MSIKA WA NJALA ni lugha gani kwanza?
Kichewa.
Na kwa nini itwe kwanza hiyo jina hii?
Njo lugha tulikuta kambini.
Oh, haya, tunashukuru sana na pia Mungu azidi kubariki kwenye kazi yako na pia kuibiwa kuishi. Asante sana. Za saizi mama.
Safi.
Unaitwa nani?
Mie naitwa Faida.
Na hapa unachuruza ni biashara gani mama?
Tunauzisha ndagala, omo, mayai, sabuni, karanga. Ndi
Na ni changamoto gani ambazo unazipata mara kwa mara kwenye hii soko hapa?
tunapata changamoto ya mingi, hii masiku maluzi ni ya mingi hatuuzishi.
Ndio.
Ndio changamoto yenye tuko tunapata hii.
Na tofauti na hizo changamoto za kusema eti watu hawanunui siku hizi, ni changamoto zingine gani labda kwenye kurangua nini, bei zikipanda nini, hizo changamoto unapitia unakutana nazo au?
Ndiyo tunakutana nazo saa zingine, leo ulirangua tuseme 10,000, kesho ukienda unakuta ilipanda inakuwa 15,000. Ndio changamoto hizo zenye tuko tunapitia.
Sasa ukileta huku kusoko, wateja walikuwa nazoea hapa wananunua 800.
Okay.
Ukirangua 15,000 inabidi upandishe bei, hawatanunua tena.
Bei pande. Oh. Na je, umeshawahi kukabiliana na ile hali unasema unarangua kitu, kitu kinafika, lakini ukijaribu kukiuzisha kitu kinakawa muda mrefu?
Ndiyo, tuko tunakutanana na hizo shida kila siku.
Okay. Ila vipi kuhusu viongozi wa soko, wanasaidia namna ya kurekebisha soko au kuorganize soko au vipi?
Viongozi wa soko wanasaidia tu kidogo, lakini kwa sasa tuna changamoto tu ya kabambi. Tulikuwa tunaomba viongozi watusaidie kwa sababu hii soko ya hapa Yulu hapa ilikuwa soko ya mboga za majani, lakini waliwatoa wakawabeba humu msoko katikati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa shia hatupati tena wateja, tunaanza shinda tunaikala tu hapa hatuuzishi, kwa sababu wateja wengi walikuwa wanatokea huko kwenye mboga za majani.
Okay. Oh.
Ndio tulikuwa naomba batusaidie, baturudishie kwanza wale wachuruzi walikuwa wanauzisha mboga za majani hapo.
Oh.
Ndio.
Haya, tunashukuru sana mamangu, asante sana.
Asante.
Na Mungu azidi kubariki mama.
Ndio.
Sasa hizi unaitwa nani?
Salama. Mie Josephine.
Na tungetaka kufahamu ni changamoto gani ambazo mnapitia hapa sokoni dada?
Changamoto zenye ziko mule ndani, si wamoya ba tomate tulikuya huku kwa juu mule ndani hatufai nini, hatuenei tena, tuko tuna banana plisi balegime kwanza nao hawaenei.
Ndio. Ndio. Sasa je, hiyo ilitokana na nini baada ya nyinyi kutokuenea mle? Je, viongozi waliongea neno gani kutokana na hilo?
Hakuna neno yenye waishaongea.
Sasa kwa hiyo mkijiamulia kukaa hapa nje, je, haitakuwa na madhara yote kwa viongozi hao?
Hatujui.
Kwa hiyo ile kutoa wafanyabiashara ya mboga ya majani hapa nje na kuwaingiza mle ndani ilisaidia au iliharibu?
Iliharibu.
Iliharibu kwa kiasi gani hivi?
Kwa sababu biashara haviendi.
Kwa hiyo ndo mnaomba viongozi au mnaombi gani hasa kwa viongozi?
Tunaomba viongozi warudishe walegime huku. Kwa sababu wakiwarudisha ndo biashara inaendelea vizuri.
Okay. Asante sana dadangu, asante sana. Okay, kama tulivyosikiliza hapa sasa tunakwenda kuonesha sehemu ambapo wauzishaji au watu waliokuwa wanafanya kazi ya kuuzisha mboga za legime ikiwemo Chinese, nini, cabbage na mboga zingine walikuwa wanafanyia kazi. Ilikuwa ni kwenye fensi ya karibu na shule ya watoto walemavu ambao iko upande huku. Kwa hiyo kamerameni unaweza ukasogelea ili uoneshe ilikuwa ni sehemu hii hapa ambao wengi walikuwa wanafanya shughuli zao za kuuzisha makabeji, Chinese na mambo mengine kama hayo, but kutokana na uongozi wa soko uliamua hamna, isiwe hivyo, wote warudi kwenye soko, ila kwa leo hawapo tena. Sijui kama utaturuhusu neno moja dadangu za saizi.
Salama.
Unaitwa?
Zawadi.
Da Zawadi, tungetaka kufahamu ni changamoto gani ambayo unakabiliana nao baada ya viongozi kutoa wauzishaji wote wa mboga za majani hapa?
Changamoto iko mingi juu mashope yenye ilikuwa hii parti ilikuwa inapata bateja sana juu soko ilikuwa huko. Kungisi walitoa batu na ngisi walihamisha soko, ba mashope banalalamika sana. Kama vile unaweza angalia huyu hapa deja anafunga, ule mama wa pale mbele na mwenzake kule kuuzisha ishakuwa ni kidogo sana. Sasa hatujue tutakuwa tunalipa renti na nini. Hata mie hapa nishaogopa kukamata nyumba juu ya nini, ndatoa bateja wapi? Unaona, mule kati fasi iko kidogo sana, batu ni vile banafindana ni kuforce tu, lakini vitu havina bia hapana.
Okay, na ni neno gani ambao unaweza ukaachia kwa viongozi walioamua kutoa watu wa kuuzisha mboga za majani hapa nje kuwaingiza mle ndani? Neno gani unawaachia?
Viongozi baangalie tu vya kufaa, batu bako bengi, nafasi yenye iko mule mkati iko kidogo, Bangegabula batu maake na kila kitu kingekuwa sawa. Ebo viongozi kenye balikuwa banadandaula eti ba mboga barudie kuna nafasi yabo, ba légumes njo babakia hapa. Bamboga wanasema nabo habawezi shuka bo peki juu banauzisha ile mboga juu ya bamalégumes. Bakitia mshimamo ba malégumes babakie tu paka pale, wa légume wala wa mboga atakuwa nafata mwenzake kwenye iko ile njo bangepasha watusaidia ako bagabule isoko ya huku sibakie bure, ile kule vile nako iko kiloko, baangalie ngisi batamane jibitu juu hali haina bie na bale bamama ba hapa nabo banadandaula sana, habauzishe tena orki hakuna mwae mule kati bote bende findana ni fuyo kila siku kutukanana njo vile baba.
Okay, asante sana, tunashukuru kwa hilo. Za saizi mama.
Salama.
Unaitwa nani mamangu?
Mie naitwa Belgenia.
Okay, unafanya kazi ya kuuza mboga hapa au?
Ndiyo.
Na ni changamoto gani ambayo mmepata kwa kutoka kwa sehemu ya barabarani na kuja huku ndani ya soko?
Kwa kutoka kwenye barabarani kuja ndani ya soko, Changamoto ni kuona kwamba tulikuwa ndani ya barabara, gari inaweza kuja katugonga wala moto.
Yaani changamoto ni ipi? Okay. Na hivi kwa mlivyohamia humu ndani, vipi mambo yamekuwa mazuri au mambo yameharibika?
Tunaendelea tu polepole.
Yaani hakuna kibaya wala kizuri kilichotokea.
Ndiyo.
Ah, okay. Tunashukuru kwa hilo mama yangu. Na Mungu azidi kubariki sana.
Shukuru kwa hilo.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa ndo ilikuwa sehemu ambapo wengi walikuwa wanafanya shughuli zao za kuuzisha mboga za majani na mengineo, lakini wote kwa sasa hawapo kutokana na maamuzi ya uongozi wa soko. Na Mungu akitujalia, yani pale panapo majali, pia tunaweza tukaongea na viongozi wa soko ili tujue sababu zilizowachukulia wao mpaka kuchukua maamuzi ya kusema watu watoke hapa na waende sehemu nyingine. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ulikuwa na mtangazaji wako hapa Biax Pictures, na hii ilikuwa ni VD Media tukitembelea soko ya MSIKA WA NJALA. Kwa hiyo endelea kusubscribe, endelea kutufollow na pia usisahau kama tupo Dzaleka na tunaiwakilisha Dzaleka.